Hususan kukagua barabara hii. Tunaamini mmekagua. Nikuombe sasa, kama tulivyokuomba awali, ikikupendeza utuzindulie hiyo la msingi, lakini pia tuko tayari kupokea maelekezo ya kwako kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Mradi wetu ni ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami nyepesi. Barabara hii imekamilika na inatumika kwa sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tarime, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya miundombinu ya barabara hapa nchini. Mheshimiwa Rais hajaboresha tu hapa Tarime katika mtaa wetu wa Bomani, lakini ameboresha katika halmashauri zote hapa nchini. Ametoa fedha nyingi sana, anaendelea kuboresha miundombinu ya barabara. Dr. Samia oi! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tarime, pia tunawashukuru viongozi wote ambao mnasimamia miradi hii ya maendeleo, ambapo Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana kuja kuboresha miundombinu hii ya barabara. Endeleeni kusimamia na tunashukuru sana TARURA wamesimamia vizuri ujenzi wa barabara hii, kwani tunawaomba endeleeni kusimamia kama mlivyosimamia barabara hii kwa weledi mkubwa, kwani ujenzi unaonekana umejengwa kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru TARURA kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Endeleeni kusimamia na miradi mingine ambayo itakuja katika mwaka fedha unaokuja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kuwaomba wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu, kwa sababu palipo na amani ndipo penye maendeleo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa barabara hii, na unaomba wananchi muendelee kuitunza, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuizindua, wananchi waendelee kutumia.
Nukta 89 imewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2026.